Anazunguka akiomba. Hivi mnajua saa ya ibada kinachotokea? Kuabudu. Bwana asifiwe. Mnajua kinachotokea kwenye kuabudu? Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Saa ya kuabudu abudu. Saa ya kusifu sifu. Sio kama unanisikia. Saa ya kuabudu abudu. Saa ya kusifu fanya nini? Ya kusifu. Kama ni kuomba, likukute bubujiko katikati ya kuabudu. Sio kama mnanielewa vizuri. Lakini usiwe na ile routine ambayo saa ya kuomba we unaanza kuhangaika. Kuna vita inapiganwa saa unaomba, saa unaabudu, ambayo haiwezi kupiganwa wala huwezi kupiganiwa, wala kuna vitu unapewa saa ya kuabudu huwezi kupewa saa unaomba. Sijui kama mnanielewa kanisa la Mungu. Sasa msichukulie vitu kimazoea. Mungu alivyosema katika kile kitabu cha Yohana 4, sikiliza, sio ya kuandika. Yohana 4:20, kuanzia 20 mpaka 24, akasema Mungu ni roho. Yesu ndo alikuwa anaambia yule mwanamke, wala sio mtumishi ameandika. Yale ni maneno, muwe mnasoma vizuri Biblia, yaliyotoka kinywani mwa Yesu. Akawa anamwambia yule mwanamke, saa ipo na saa yaja, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na anasema waabuduo nini halisi? Anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Akaongezea sentensi ambayo ni ngumu, watu wengi hatuisemi. Anasema Baba anawatafuta watu kama hao. Sijui kama unanielewa. Saa ya ibada Mungu atafuti waombaji, saa ya ibada Mungu anatafuta waabudu. Sijui kama mnanielewa. Sasa sisi, nikisema sisi nafikiri unaelewa sasa eh? Ehe. Sisi tunafikiri ni entertainment au tunafikiri anashusha wingu. Hakuna anayeshusha wingu. Nilishawaambiaga tena tukiwa huku huku. Hakuna, sio mwimbaji anashusha wingu. Wingu unaweza kulitengeneza ndani yako. Sijui kama unanielewa. Mungu akitafuta, atafuti kwenye madhabahu, anatafuta kote. Sijui kama unanielewa. Mungu akitafuta, atafuti waimbaji. There is a difference between mwimbaji na mwabudu. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa anaimba lakini hafiki katika uwepo wa Mungu wala kupeleka kanisa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu anafikiri kuimba ni kuremba. Ndio maana mnanionaga nikijaga tu kanisani kwenu, ugomvi wa kwanza praise. Si ni mmenikariri eh? Kama Jumapili nikamwambia kata, kwa sababu tusidanganyane. Kama hakuna uwepo wa Mungu tusiburute tukatembea. Ni bora tuimbe Mungu ni pendo, hapenda watu. Mungu ni pendo, hanipenda. Asikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, hapenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, hapenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Si ni bora hiyo? Kwa sababu tunajua Mungu ni nani. Lakini Mungu hatokei kwenye vitu ambavyo tunavitengeneza. Mungu anatokea katika roho. Sio kama mnanielewa kanisa? So, we saa ya ibada kila mtu anaendelea na shughuli yake, alafu anasubiri mtumishi aje afundishe, alafu aombe. Si kazi Mungu amekukusudia, hutafunguliwa. Wewe utasikia neno, unaweza usifunguliwe kwenye maombi, ulikuwa ufunguliwe kwenye nini? Kuabudu. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa sababu tumejiwekea fahamu hizo, kila mtu anafanya anachokitaka, na hicho sicho kitu kizuri. Haleluya. Inaeleweka? Yaani hata kama ieleweki itabidi ieleweke. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama haieleweki itabidi uielewe kwamba Mungu anataka nini kwako. Bwana asifiwe sana. Kwamba Mungu anataka nini kwako. Ujue Mungu kuna saa anataka shukrani yako tu. Shukrani tu. Hataki kitu kingine ili akufanyie jambo. Na sio shukrani ya pesa. Anataka kuona moyo wa shukrani. Sio kama mnanielewa. Lakini kwa sababu huna, hutaki kutafuta, hutaki kujinyenyekesha, yani hauko willingly kumtafuta Mungu. Sijui kama mnakumbuka maombi ya jana, na mmeomba na mmelia kwamba Mungu nipe kukujua. Sasa unafikiri utamjuaje Mungu kama usipoanza kumjua tu kwenye ibada? Swali la kwanza, utamjuaje Mungu? Alafu sasa mara nyingi sana Mungu anasemaga kwenye ibada. Wangapi wanasemeshwaga saa ya kuabudu?
Mara nyingi sana Mungu anaweza kusema kwenye nini? Kwenye ibada. Mara nyingi sana wakati wa neno ni wakati wa maelekezo. Sijui kama unaelewa. Maanake Mungu analitumia neno lake kukupa maelekezo nini cha kufanya ili utoke katika situation yoyote ulionayo. Watu wengine tunapenda kuchukua eneo la maombi tu as if maombi ndiyo yamebeba majibu. Anasema hulituma neno lake, namba moja, kutuponya; namba mbili, kututoa katika maangamizi yote. Sasa kuna maisha yako yanahitaji uponyaji. Neno la Mungu linapotumwa, kwa kuwa maisha yako yanahitaji uponyaji, you have to be sensitive kusikiliza maelekezo yaliyofichwa kwenye neno la Mungu. Maanake yale maelekezo yanapopita, kila mtu anapata elekezo lake tofauti na kila mtu. Hapa ukitoka leo ukaenda kurudia kesho, utapata maelekezo mengine. Sijui kama unaelewa. Kwa sababu kwenye neno la Mungu pana sauti ya Mungu. Sijui kama unaelewa. Usiitafute sauti ya mtumishi kwenye neno, itafute sauti ya Mungu katika neno. Unanielewa vizuri? Narudia. Usitafute sauti ya mtumishi wa Mungu kwenye neno, litafute sauti ya Mungu kwenye neno. Kwa sababu kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 20 neno la Mungu linasema hivi: Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi msikiao sauti ya neno lake. Maanake katikati ya neno ipo sauti ya ziada, sio tu ya mtumishi. Wakati Mungu ananitumia, una sauti nyingine unaisikia huku ndani yako inayokupa maelekezo, na ile inaitwa sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ndio maana kila mtu anatoka na kitu chake cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anatoka na maagizo yake. Sasa inategemea na situation yako, haleluya, inategemea na mazingira yako. Kwa hiyo neno likija, Mungu anajua mahali pa kupaelekeza, sio mimi ninaelekeza, no. Ndio maana Mungu apokeage tu utukufu wake katika jina la Yesu. Ndio maana wanaopona, kila mtu anapona, kila mtu akitoa shuhuda atatoa amepona eneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu sio kwa ajili ya entertainment, kukufurahisha. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati neno la Mungu linafundishwa, Mungu anaachilia maelekezo ya kukutoa mahali. Ndio maana anasema tunatoka utukufu kwenda utukufu na tunakuwa imani kwenda imani. Sio kama unanielewa. Saa ya kukuza imani yako ni saa ya neno, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Saa ya kukuza imani ni saa ya neno. Ndio maana saa ya neno imani itainuka sana. Kila Mungu anachotaka ufanye anakutengenezea imani, maanake ukifanya unakutana na matokeo. Ndio linatimia lile neno la Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, neno linasema hivi: naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Analiangalia neno lake wapi? Pale alipokuamuru tendea kazi. Kwa hiyo anakuja kulitazama. Hatazami neno saa linahubiriwa, hatazami neno saa mtu anasema, anatazama neno saa msikia neno, mtunza neno, anatendea kazi neno. Sio kama unaelewa? Ndio linatimia lile neno Kumbukumbu la Torati 28:1, itakuwa utakaposikia, namba moja. Namba mbili, utatunza. Unatunza nini? Kile ulichosikia na maagizo uliyosikia. Namba tatu, anasema na kufanya. Unafanya nini? Kile alichokuagiza kupitia neno. Matokeo mengi ya watu yamefungwa kwenye maelekezo. Sio kama mnanielewa? Matokeo ya watu wengi hayako kwenye kwenda kutafuta sijui maombi ya mtumishi gani, sijui maombi ya nani, sijui maombi ya nani. Matokeo ya kutoka kwako eneo moja kwenda eneo lingine yamefungwa kwenye maelekezo. Umesikia nini katika neno? Mungu amekusemesha nini? Amekuagiza nini? Unapofanya alichokisema unakutana na matokeo. Matokeo yanatokea wapi? Mstari wa pili, Kumbukumbu la Torati 28:2 anasema, na ndipo baraka hizi zitakapofanya nini? Zitakapokujilia.
Kwamba Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote. Watu wote tuko hapa, lakini kila mtu anahitaji kutukuzwa katika eneo fulani. Kutukuzwa maana yake ni Mungu kujifunua. Umenielewa vizuri? Kila mtu anahitaji kutukuzwa. Anayetukuza ni Mungu peke yake. Mungu hakutukuzi kama wewe hujatendea kazi neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tumechelewa kutukuzwa kwa sababu hatuko tayari kutendea kazi neno. Unataka ufundishwe, unataka uelekezwe, unataka utendewe. Who can do it kwa ajili yako? Hakuna, ni wewe unatakiwa ufanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kila tunayoyasoma kwenye Biblia, kila tunaowasoma walisikia wakatenda, yale matokeo yanatuinspire. Si ni sawa? Matokeo yanafanya nini? Yanatuinspire. Sasa sisi tunaombaga matokeo yao, hatufuati njia zao. Ni rahisi kuomba matokeo ya Mungu wa Eliya, lakini hauko tayari kufuata maelekezo ya Eliya. Sijui kama unanielewa vizuri. Narudia, ni rahisi kuomba matokeo ya Mungu wa Eliya kwamba na ijulikane leo. Anajulikanaje wakati wewe ndio unatakiwa umtambulishe? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ili huyo Mungu unayetaka ajulikane, kuna kitu anataka ufanye ili ajulikane na yeye atokee. Maanake hakutokea tu Eliya kuimba, alifunga miaka 3.5, aliishi majangwani, alilishwa na kunguru, akalishwa. Imagine kulishwa na kunguru, usifikiri ni chakula fresh. Ninyi mnajua kunguru wanakulaga nini? Sijui kama mnanielewa. Msisome Biblia juu juu. Kunguru wa zamani walikuwa ni kunguru physical, not kunguru wa sasa ni sisi. Sijui kama unanielewa. Kunguru wa zamani alikuwa ni kunguru physical. Kunguru wa sasa ni mimi na wewe, tunaweza kugeuka kunguru, ukamlisha mwenzio, Mungu akakutumia kama kunguru. Kwa hiyo alikuwa anakula mizoga. Wewe unafikiri kunguru anakula nini? Kunguru anakula nini? Ngoja niulize swali. Mizoga. Maana yake alikuwa anaenda kuchukua nyama iliyobaki mahali, anampelekea. Anawekewa akili ya kutafuta nyama, anapeleka. Anawekewa akili ya kwenda mahali kuchukua mkate. Kama unafanya ngazi atajua, lakini anafanya nini? Anakula. Sirudi kwenye akili, kwanza alikuwa anafanyaje? Alishawahi kucomplain, Mungu mbona unaniletea hichi? Kwa sababu alikuwa na uhitaji, alikuwa anakula. Watu tuliopita kwenye mazingira magumu tunajua chakula utakachokutana nacho, kiwe hakina vitamin, kiwe kina nini, saa hiyo hauhitaji cha vitamin wala balance diet, unahitaji kujaza tumbo na unahitaji kusurvive ili usifanye nini? Usife. Kwa hiyo si kwamba alikuwa anakula balance diet, alikuwa anakula ili aishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwenzenu alifuata maelekezo, nyie mko tayari kufuata maelekezo, mnafikiri kuna mtu atakutendea? Mahali ulipostaki kuna mahali umeacha kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Eliya amelishwa na mjane. Wajane haleluya. Sema ya. Bwana asifiwe. Akalishwa na mjane. Wewe unafikiri kulishwa na mjane ni kitu kidogo? Mjane mwenyewe anamlisha huku analalamika kwamba nimebakiwa nacho na kula ili nikafe. Kala chakula kilichobeba nini? Sema mauti. Usifikiri ni kitu kidogo. Unakula chakula cha mtu ambaye unajua kimebeba nini? Elisha, watu waliona chakula anapika yale matango wakalia, wakasema mauti iko nini? Sema sufuriani. Sasa kama walikuwa wanaona mauti iko sufuriani, yule ni nabii, usifikiri alikuwa haoni kwamba mauti iko kwenye unga ule na mafuta. Kala. Kamaliza. Akaambiwa nenda kaue mabahari. Pepo mmoja anakuangusha. Wewe umeua nini? Mwili wako tu unatakiwa ufe, hujafa. Maana tabia za mwili tu zinatakiwa zife, Mungu aonekane, hazijafa. Wewe unataka uone nini? Alafu ukija na ijulikane kama uko. Ongeza papa Mungu wa Eliya, wapi atokei? It's not that simple. Siwavunji nguvu, nawaeleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwavunji nguvu na kueleza ukweli. Kila kitu unachokutana nacho katika ibada kina maana, na kila kitu kina maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasaidie na anisaidie na mimi. Bwana asifiwe. Awasaidie mlioko hapa, awasaidie wanaosikia. Jana niliwapa mfano mfupi tu Mfupi sana wa mimi kuhudhuria kwenye ibada, Mungu akanifungua. Si alinifungua kwa sababu najua kuomba. Kile kitendo cha utii wa kuja kila siku ibadani, Mungu alinifungua. Sio kama unanielewa. Kitendo tu cha utii, Mungu alinifungua. Maana yake Mungu anahitaji utii na unyenyekevu ili afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa situjiangalie vitu ambavyo Mungu anataka na sisi tutende. Haleluya. Si mnanielewa kidogo? Kwa hiyo usiwe mtu wa kawaida eneo lolote ambalo Mungu anakuhitaji. Akiwa anasema kusifu, usiseme ni Wapentekoste wanatakiwa kusifu. Kusifu kuna anasemaje? Kila mwenye nini? Maana yake kama haumsifu Mungu wewe ni maiti. Sikia sentensi ngumu sana. Kama uko ibadani, Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Maana yake unamwambia Mungu mimi sina pumzi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kumsifu Mungu sio kushurutishwa. Wengine wanaona kupiga makofi kuna muondolea heshima. Maana yake ulimwengu wa roho umekuwa represented kama maiti. Maana Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kama wewe haumsifu, maana yake wewe ni mauti. Uko wapi? Mautini kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu akitaka kuachilia vitu kwenye sifa, hakupi kwa sababu gani? Hakuoni. Sio kama unanielewa. Hafanyi nini? Hakuoni. Ikija kwenye kuabudu, anatafuta waabuduo halisi. Hakuoni. Unasubiri aje akupe mwisho. Kipi amekiona kwako? Wakati anasema dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika, roho iliyopondeka, Mungu hatadharau kamwe. Sasa unafikiri Mungu atakuja kukupa kwa sababu baadaye mwisho unaomba? Hapana, Mungu anaangalia kuanzia umeingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusifanye vitu kama sisi tumekuja kutumikiwa. Hapana, hapana. Sio kama mnanielewa. Ibada ni kuwa na shirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu Mungu alikitafuta miaka mingi, fellowship. Fellowship sio jina la ibada ya jioni. Sio kama mnanielewa vizuri. Haleluya. Ndiyo maana ya damu ya Yesu alitutafuta nayo hivi. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu atufungue macho. Ni vitu ambavyo vinamvuta Mungu sana kwenye maisha ya mtu mmoja katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani wewe unaweza ukawa ni mfanya ibada, Mungu anakuja kwako, anakuwekea tu roho uabudu kwa sababu anakupenda, kwa sababu ni mfanya ibada. Sio kama unaelewa. Na hakuna watu wanapendwa na Mungu kama wafanya ibada. Nenda katafute mfalme aliyekuwa anapendwa na madhaifu yote. Mungu anasema hata kosa mtu wa kuketi kwenye kiti cha enzi. Anaitwa nani? Nini kimemvuta Mungu? Moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na makorokoro yote, nini kimemvuta Mungu? Moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimemvuta Mungu? Kumtanguliza Mungu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaenda vitani alikuwa anaingia kwenye maombi, anamuuliza Mungu, niende, nipande, nisiende? Mungu anamwambia nenda, nchi hiyo nimeweka mikononi mwako. Usifikiri alikuwa anapigana sana kwa sababu ni ndio mwanaume shujaa. Alianza kumtrain na ibada kwenye misitu. Inaweza ikawa huko kwenye msitu wako Mungu anakutrain na unafanya kuwa na shingo ngumu. Sio kama mnanielewa? Usifikiri Mungu ataenda kukutrain mahali ukishafika ukawa maarufu. Anakutrain huku huku. Uende kawa huu ni msitu wako. Uende kawa una dubu, Mungu anakutrain. Hautaki kuwa trained kuanza kupambana na dubu. Na kupambana na dubu si kwa nguvu. Ndio maana alivyoenda kumpiga Goliath, zimeni kitu. Bwana asifiwe sana. Zima kabisa, tutakaa gizani wala isikutishe. Si mradi hata tusisome neno. Tutaongea vinavyowezekana kusoma, nitasoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tafuta, tafuta Mungu anavutwa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikae tu kasubiri vitokee. Vitu havitokei, vitu vinasababishwa. Sio kama mnanielewa. Hakuna kinachoshuka imeisha kwenye Agano la Kale. Hakuna kinachoshuka straight kitokee. Chochote unachokiona kinatokea kimesababishwa. Sijui kama unanielewa. Narudia, hakuna kitu Mungu anafanya bila hujakigharamia. Unaweza ukala wewe una unga wa mahindi ndani una maji. Ukitaka ugali unafanyaje? Ni process, si ni sawa? Usipopika manake utakufa, si ni sawa? Chochote kimegharamiwa.
Mtengenezee Mungu mazingira. And for your good information, ibada ni chakula cha Mungu. Ukiwa sio mfanya ibada, we ni mchoyo, Mungu hana chakula kwako. Na mtu ambaye ni mchoyo wa chakula ni mbaya sana. Nyima watu vitu vyote, lakini usinyime mtu chakula. Uongo kweli? Yes. Yaani chakula cha Mungu ni ibada. Na ukijua chakula cha Mungu ni ibada, kama wewe unakula asubuhi, mchana, jioni, kuwa strong kiroho, ni lazima ule chakula. Wakati wa kufanya ibada, kuna vitu unampatia Mungu na kuna vitu Mungu anakupatia bila wewe kujua. Sijui kama unanielewa. Amina kanisa. Unakumbuka wakati Haruni na Huri wanaenda mlimani kumsaidia Musa? Musa alikuwa akiinua tu mikono, Israeli wanashinda. Anayepigana ni nani? Ni Musa. Lakini nguvu alikuwa anapigana Joshua, lakini nguvu ilikuwa itoki kwa Joshua. Nguvu ilikuwa inatoka mlimani kwa nani? Kwa Musa. Haruni na Huri walikuwa wamemsindikiza kama watazamaji, wapambe. Si mnajua kuna wapambe? Wameenda naye tu kwamba mzee tukusindikize mlima huu mrefu, ukichoka sisi tutakuvuta hata upande. Maana Musa kaanza huduma na miaka 80, sio alianza akiwa mdogo, alianza mzee. Sijui unaelewa. Kwa hiyo wanamsindikiza mzee mlimani, vijana Haruni na Huri wanamsindikiza. Kwa hiyo wakaangalia jamaa akinyanyua, yaani wapambe ni wapambe tu, issue ni issue. Wanacheki akinyanyua, alafu wanacheki vita kule. Na Mungu alikuwa anawapa kucheki. Ah, sasa unaona jamaa anapiga. Yaani unajuaga kushangilia movie eh? Jamaa anapiga, alafu wanacheki. Akichoka wanaona Joshua analemewa. Wakashtuka. Weka mawe. Yaani hawakuwa wanataka kazi. Wakamwekea nini? Walianza kunyanyua. Wakaanza hii kazi inachosha. Kama wao ni wawili walichoka kumshikilia mikono mpaka wakamwekea mawe. Naomba nikuambie, kuchelewa kumfanyia Mungu ibada, kuna aina ya vita kwenye familia yako imechelewa. Maanake ile mikono ina maana kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna watu ni mabosi kiasi kwamba akija ibadani hawezi kunyanyua mikono yake. Hawezi. Kuna siri ya kunyanyua mikono. Daudi akasema ufundishe vidole vyangu nini? Vita. Sio kama unaelewa. Ufundishe nini? Vidole vyangu nini? Rudi, someni neno la Mungu. Afundishe vidole vyake nini? Kuna wingi wa siku katika mkono wa kuume, utajiri na heshima mkono wa kushoto. Ukinyanyua mikono kuna vitu Mungu anaona, anaangalia wingi wa siku. Hata kama umebakiza siku ngapi duniani, hata ukinyanyua wingi wa siku ni ukuu umekaa hapa. Sijui umeelewa? Maana yake Mungu anajua unahitaji msaada eneo gani. Utajiri na heshima, Mungu anaangalia eneo la uchumi. Lakini wewe unafika kanisani hutaki kuabudu, like unashurutishwa. Ai, you are too expensive. Haleluya. Sasa katika kitu siwezi ni kubabua, kuacha kukuambia ukweli, kwa sababu hilo ni kosa. Sijui kama unanielewa. Hilo ni nini? Hatuko kufanya kitu bora liende, tuko kumpendeza Mungu. Kama hili kundi dogo limeamua kuja ibadani, maana yake umeamua kumpendeza Mungu. Sijui kama unaelewa. Kama umeamua kumpendeza Mungu, fanya kile Mungu anachotaka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kushurutishwa, usiwe mtu wa kusukumwa kwenye mambo ya Mungu. Mbona mkienda kwenye send off hamshurutishwi kupiga vigelegele? Mnakuwa na vierere vilivyozidi. Hawakujui hata. Unasema yule ni mtoto wa bibi yake na bibi yangu. Yaani wana undugu, bibi wa bibi zetu wana undugu. Lakini kwenye hiyo send off una kierehere, kanisani hujawahi kupiga vigelegele. Kanisani hujawahi kupiga nini? Mpaka mwambie akina mama vigelegele viko wapi? Ndio unasikia cha uchovu. Mama Mazege asipokuwepo kwenye kanisa lenu tunajua. Mimi nimekuja juzi nikasema Mama Mazege leo hayupo. Sinamjua. Manake anapiga willingly kwamba ile ni sadaka yake kwa Bwana. Kama mimi ni mtumishi nilimisi kigelegele cha Mama Mazege, how about Mungu? How about Mungu? Na atukuzwe Yesu, maana yule mama akienda kanisa lolote hata acha kupiga kigelegele. Mungu alipokea alivyokuwa katika huo mkoa. Lakini nyie mlio expensive na lipstick zenu kama mmechinja kuku mje ibadani. Hampigi. Hampigi. Umekaa kimya kabisa, lakini huo mdomo ukitoka hapa unatumia kama silaha. Uongo kweli? Si upige hata vigelegele. Mimi nilichagua, haunikuti kwenye sherehe napiga kigelegele. Utanikuta napiga kigelegele ibadani na ni sadaka yangu.
Na tutaanza kupiga wote, nyie mtamaliza, mimi mtanikuta naendelea. Nina control tu. Kama vile Wamasai tunajua kupiga yowe na vigelegele hutuwezi. Wamasai tuko ni wataalamu kupiga yowe. Kigelegele cha Mmasai utakijua saa mtoto wa mwali amejifungua. Anatokea unasikia ikija, yani anaamsha wanawake wenzake. Na aliyeanza sio kwamba anakatiza. Ni kama kwaya master anakatizaje, lazima upiki. Sijui hata kama Lukumai ameshamfundisha mke wake. Bwana asifiwe. Mtafanya kwa Bwana? Mtafanya kwa Bwana? Mfanyieni Bwana ibada. Haleluya. Ukienda kwa Mungu, vua chochote cha kwako. Anasema hivi, mnafikiri wale wazee, anasema wakavua nini? Taji. Jamani nyie nimewafundisha vizuri sana ibada. Siko tayari kurudia. Nimewafundisha about ibada. Nimewafundisha, sijawafundisha? Sasa kumbe mnavuaga kale kawiki tu. Nyie ni wasanii basi. Nimewafundisha deepest ibada. Tena nikawaambia somo la madhabahu. Nilikuwa sijawahi kufundisha mahali pengine popote, nilianza kufundishia kwenu. Huko mnaponiona naenda kufundisha, nilianza kufundishia kwenu. Sio kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Ehe, mbadilike. Kweli tusiburutane kwa kurembana. Mimi siko tayari ni warembe mnipende. Wewe hata usiponipenda shauri yako. As long Mungu ananipenda, hiyo inatosha. Nitatembea na upendo wa Yesu. Na wewe lazima unipende. Yaani usiponipenda ni dhambi. Kwa hiyo yani hapo ndio ubabe nilionao. Yaani Chobya usiponipenda unaenda jehanamu. Maana anasema nimewaamuru mfanye nini? Na hii ni amri mpya. Ina maana Chobya ukikataa hiyo amri, si utanipenda tu. Haleluya. Inauma sana kuona hatufanyi kwa Mungu ipasavyo. Ngoja nikupe ushuhuda huu wakati tunaendelea kwenye somo letu. Tuingie, nikupe ushuhuda ambao uliniliza. Si, uliniliza kabisa. Si mnajua kipindi cha mvua ni hichi, ni kipindi cha mvua, tumetoka kipindi cha mvua hapo nyuma sana. Na Dar es Salaam mvua ikinyesha, hivi kumbe natakiwa nitumie, nimesahau. Dar es Salaam mvua ikinyesha inatisha. Bwana asifiwe. Hawana miundombinu mizuri. Si mnajua eh? Mitaro mingi hakuna. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nina ibada pale Kariakoo. Kuna mahali nikawa natakiwa kwenda. Kuna vitu natakiwa nikavichukue. Sasa kule katikati kuchukua Bolt unachelewa. Kwa hiyo nikaitisha bajaji. Yaani mvua ya dakika 5 ilifumua, yani mitaro ya maji hakuna. Maji yalijaa. Kuna mahali ukikanyaga maji yanafika kwenye nini? Magoti. Sijui kama unaelewa. Alafu hayo maji yakijaa, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siwezi kusahau. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Maji yaliyojaa yanapita na maji machafu. Nikisema maji machafu nafikiri mnaelewa. Watu wanazibua mitaro yao. Sasa hiyo siku ya Ijumaa kule katikati Kariakoo kuna misikiti ya Waislamu. Sio msikiti mmoja, nafikiri ni kama mitatu hivi nimeiona mimi nilioiona, na miwili nimeiona live siku hiyo, na watatu nikauona. Sio kama unaelewa? Na siachi kusema hivi kama ni msikiti, siachi, ili mjue tofauti ya msikiti na kanisa. Yote ni nyumba ya ibada. Sasa wale matajiri wa Kariakoo, nikisema tajiri wa Kariakoo, elewa ni tajiri wa Kariakoo. Matajiri wa Kariakoo wale Waarabu, sio kama mnanielewa, na Waswahili wa kawaida. Ijumaa lazima waende ibadani. Si mnajua wenzetu wanafungaga maduka wanaenda ibadani. Ni tofauti na sisi. Si unajua eh? Sisi tunavunja tu pale pale na kuteketeza. Hatuna tatizo sana. Na nasema hivi kwa sababu tu niko kwenye maana ningekuwa siko huko ningemaliza. Sitaki kuja kumwambia kata. Ile misikiti ikijaa wana tabia ya kutandika chini nje, wanasali nje. Ile mvua kubwa inanyesha, I'm telling you, hawakukatiza ibada. Niliwakuta wanasujudu, maji machafu yanapita, lakini hawajakatiza ibada. Niliumwa na roho mpaka nikasikia machozi yanataka kutoka. Nikaambia, e Mungu, pokea dua zao. Hapo ni tajiri. Hapo anamiliki maduka, na sio duka tu.
Tajiri wa Kariakoo ukisikia anamiliki mahali kaduka unakaona kadogo, lakini godown yake anaweza kama amekodisha gorofa floor moja. Sijui kama mnaelewa vizuri. Sijui kama unaelewa vizuri. Lakini yuko anasujudia Mungu wake. Anainama, anainuka, hawajakimbia. Nilivyokuwa pale nikapiga mahesabu. Nikasema ingekuwa ni kanisani kwetu. Ukaanza kupata picha sisi matajiri. Na mimi nikiwa miongoni mwao. Alafu na viti viko nje, mvua ikanyesha. Mvua ikafanya nini? Tutaangalia wale walioko nje, tutawakuta mwisho wa ibada? Swali, tutawakuta mwisho wa ibada? Tutawakuta mwisho wa ibada? Maana yake wanajua value ya Mungu wao. Tusipofika kujua thamani ya Mungu tuliye naye, viwango vyetu vya utendaji wa Mungu wetu havitakuwa vikubwa. Niliangalia, niliumia roho, nikagundua hata mimi bado sijaabudu. Kama hawezi kuacha ibada na mvua na maji machafu chini, wametandika mkeka, walivumilia, wanainama, wanapiga magoti, wanasujudu, wananyanyuka na mvua kubwa. Nilikuwa ni dakika chache, lakini ilikuwa ni kubwa. Hawakukatiza ibada. Ngoja niwaulize ninyi wanawake, ingekuwa tuko nje mvua inanyesha na hizo nywele zako tu za 60,000, hizo natural hair ulizosokota, ungevumilia? Tuseme ukweli, Mungu anatusikia. Ungevumilia? Rafiki yangu, ungevumilia? Mimi napenda kwa sababu nasema ukweli. Umepaka li foundation lako, unajua kabisa sura yako ina milima na mabonde, na unajua ukiingia maji unaaibika. Ungevumilia? Usingevumilia. Maana yake kiwango chako cha kumpenda Mungu bado ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukatiza wala she hajaacha ibada, hajawashughulikia wale matajiri aseme hebu fulani ina maana na sisi mchungaji, na sisi hata mvua kubwa inyeshe, hata kama ni tajiri anamiliki Dodoma hoteli na anamiliki hayo mahoteli yote makubwa, kama bahati mbaya amekaa nje, maana yake hata mchungaji hatakiwi kukatiza ibada kumjali yule, afanye kusudi la Mungu na mimi nifanye kusudi la nani? Na huyo tajiri akiwa nje amalize ibada mpaka dakika ya mwisho. Mmepima hapo kwenye mizani? Kile kitu kiliniingia moyoni, kilinipa wivu wa Mungu tena, kilinipa kujitafakari tena, kilinipa kunitafakarisha mimi mtumishi, kilinipa kutafakari utumishi wangu, kilinipa kutafakari sisi tuna, yani, kuna watu wanapenda kutazama watu na kuwaogopa. Sio kama unaelewa vizuri. Maana kwanza angeona wengine wanaweza wakahama kanisa, na watu wengine wangehama kanisa, wangesema kanisa lile tunaenda tunanyeshewa, sisi hatuwezi kwenda tena. Lakini hawakuhamisha eneo lao la kuabudu, walirudi pale pale katikati ya soko. Maana yake wanajua hapa ndiye Mungu wetu anatubariki. Tumekuwa wadogo, tumekuwa watu wakubwa. Mpo? Sio kama mmeelewa jamani. Mungu atusaidie. Mimi niliangalia kile kitu kiliniumiza, nikapima. Nikapima tu kwamba sisi ibada ikichukua muda kuna watu wanafunga vitabu wanaondoka. Nimepima tu kwamba kuna watu wanakasirika wakiambiwa piga makofi. Nimepiga tu mahesabu. Kuna watu maombi yakiwa mengi wanakasirika. Nimepiga tu mahesabu, yule ameinama kwenye mvua. Kama we ni mfanyabiashara hauwezi kuvumilia kanisani, kwa nini Mungu asikunyang'anye wewe akampe yule anayeweza kuvumilia kwenye mvua? Hilo ni swali dogo. Sio kama unanielewa vizuri. I say. Sio kama umejifunza kitu hapo. Sio kama umejifunza kitu hapo. Oh, rabayanta rabashanta yabasaya. Ndio naanza ibada ya leo sasa katika jina la Yesu. Hayo ilikuwa ni mazungumzo kuhusu ibada. Mwingine atasema si unaona anachelewa kuanza ibada. Mimi nilitaka aanze ibada. Uponyaji wako enda ikawa ulikuwa ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza urithi. Unarithije sasa? Swali langu, unarithije tu? Kama huyu anayekurithisha, namba 1 umheshimu, namba 2 umwabudu. Sio kama unaelewa vizuri. Unajua hata sisi wazazi, hata wazazi wenyewe wanaoandika urithi kweli kweli, mtoto anayempenda ndiye anamrithisha kile cha thamani. Uongo kweli wazazi? Kama ni mashamba yako, anajua shamba fulani liko katikati ya Dodoma, anajua mtoto fulani ni mnyenyekevu, anajua fursa nyingi ziko Dodoma, anamwandikia fulani.
Yule msumbufu, baba ana shamba Sumbawanga, anapewa Sumbawanga. Na yule mwingine mchoyo anapewa pale Same. Mimi sina hata ugomvi na Wapare, nimetoa tu mfano. Yule msumbufu mwingine anapewa pale Same. Anaenda anajenga sheli, mafuta anakaa nayo mwaka mzima. Auzi. Unafikiri wazee hawajui? Kama ulikuwa hujui saa ya kurithisha mtoto urithi, wazazi wanaangalia tabia ndo ampe mtoto urithi. Nenda kamtafute mzee Yakobo. Kamtafute mzee Yakobo. Kasome Mwanzo 49 yote, kasome. Mwenye hasira anapigwa kitu kizito. Zile sio baraka, ni kasheshe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe unataka kurithi kwa Mungu kweli, kuna watu wanarithishwa kweli kweli kulingana na aina ya tabia na vitu walivyo navyo na wanavyomfanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwingine yule msumbufu kabisa ambaye ndiye amemtesa mzazi, anapewa ile nyumba pale kijijini. Hata akienda kuirenovate hamna mpangaji. Kijijini wote wanakunywa gongo. Nani hajapangisha nyumba umeweka tiles? Tena wameshaambiwa tiles hizi zinaangusha uzeeni, hawataki. Mnachezea maisha. Yule mwingine mzuri, kuna kiwanja kizuri kule Bagamoyo au Kigamboni, karibu na bahari, anapewa yeye. Nyie wababe Sumbawanga, au unapewa mpakani kule karibu na Ngara. Chochote tu unakuja kukusachi kila siku kama umehifadhi wakimbizi. Yaani wewe na maaskari ni maadui. Ngoja nifundishe mimi niishie. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya. Urithi wa watakatifu ulio ndani ya Kristo Yesu. Urithi wa watakatifu ulio katika Kristo Yesu. Yapo mambo ambayo Mungu anataka turithi. Jana nilikuambia kuhusu uzima wa milele, na uzima wa milele ni kumjua Mungu. Leo nakufundisha mambo yanayokufanya uweze kurithi. Kitu kikubwa kinachokupa kurithi, kumbe nimeshaongelea kwa sehemu kubwa, tabia. Sema tabia. Tunachotakiwa kukirithi pia tabia ya Kristo. Nataka mtu asome kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, sura ya kwanza. Na hapa hivi hamna mwanga wa kutosha na macho yangu, Roho Bwana nisaidie. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5.
Maandiko yanasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Umesikia hiyo sentence? Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Nilikwambia haki ya kupata urithi ni kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Alafu anasema upate na urithi. Angalia urithi wa Mungu ukoje. Urithi usioharibika namba 1, usio na uchafu namba 2, usionyauka. Sifa ya urithi huu ni hii inayofuata, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Narudia, upate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Alafu mstari wa 5 alafu anasema baada ya kupata urithi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Umesikia hiyo sentence?
Mpate nini? Wokovu ulio tayari kufunuliwa, sio sasa hivi, wakati wa nini? Wa mwisho. Maanake huu urithi utakaopata uliotunzwa mbinguni, urithi usionyauka, urithi usio na uchafu, urithi, umenielewa? Huo urithi utakusaidia wewe ulindwe na Mungu, na ukisha kusaidia kukulinda kwa njia ya imani, anakuambia huo huo urithi uliopata utakufanya utunzwe mpaka upate wokovu nini? Wa mwisho. Maanake huu wokovu uliopata bado haujatimilika. Ndio maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakafanya nini? Atakayeokoka. Maanake sio tu wokovu huu tunategemea utufikishe mbinguni, tuna wokovu wa kumalizia. Sio kama unanielewa vizuri. Tuna wokovu wa kufanya nini? Wa kumalizia. Ndio maana Biblia inasema utunzeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Wokovu sio kitu cha kuchukulia kwa wepesi. Wokovu sio kwa kulinda kwa maneno. Wokovu ni kwa kulinda katika Roho Mtakatifu na katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakwambia una urithi uliotunzwa mbinguni. Mwana wa Mungu, unatakiwa utafute urithi wako uliotunzwa mbinguni. Urithi wa Mungu haupatikani duniani. Kama anasema umetunzwa mbinguni, maana yake kuna namna ya kufanya ili upate huo urithi uliotunzwa mbinguni. Kuna vigezo vya kuzingatia ili upate urithi uliotunzwa mbinguni. Maana yake usipofanya vinavyostahili, kuna aina ya urithi hautaupata. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Sio kwamba vingine tutaviita tu tuvirithi. Kuna vingine Mungu atatazama unafanya nini upate kurithi. Unamkumbuka yule kijana alimfuata Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Maanake kila urithi unaotakiwa kuwa nao kuna namna ya kufanya au jinsi ya kuishi ili uweze kupokea urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila urithi utaupata tu hivyo hivyo, hapana. Kuna urithi umestahilishwa ukapata, kama ule jana nilikuambia, kufufuliwa pamoja na Kristo na kuketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Lakini usipoishi maisha matakatifu unakuwa knocked out, hauwezi kukaa pale. Bwana asifiwe sana. Maanake inahitaji utakatifu ili uweze kudumu kwenye hiyo nafasi ya mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ukiacha utakatifu, maanake hiyo nafasi si hadhi yako kukaa. Maanake tunajua kabisa si kila nafasi kila mtu anakaa. Umenielewa? Kuna mahali mtu ukistahili, kuna nafasi unapata. Ukionekana hauqualify tena kwa hiyo nafasi, unaondolewa, anawekwa mtu mwingine. Hata duniani iko hivyo. Sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hata huu urithi jinsi ya kuupata, kuna vitu Mungu anavitazama kwako, na Mungu akusaidie uweze kuvijua Mungu anavyovitaka kwako, ili uweze kupata ule urithi usionyauka, urithi uliotunzwa mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana mnaambiwa fikirini aliyo juu Kristo aliko. Kama urithi wako hauko duniani, maana yake tusigombanie urithi wa kidunia. Sijui kama unaelewa vizuri. Nikisema msigombanie urithi wa kidunia, hata mimi amenikuta. Na mimi kwenye familia yetu, wazazi wetu walipofariki, urithi ukagawanywa, na bahati nzuri au mbaya, mimi nilianza kuolewa, kwa hiyo nikawa naishi mbali. Wale wanaoishi karibu urithi ukagawanywa sawa. Wakati watu wanaanza kutumia urithi wao, kuna mmoja akamega mpaka sehemu yangu, nikachoka sehemu kama sambusa. Siku moja nimekuja nyumbani nikaangalia kwa mbali, nikataka kulia kwa nguvu. Roho Mtakatifu akaniambia nyamaza. Kiwango na nyuma urithi hapa, mimi nakupa zaidi. Lakini unajua mwilini inauma, eh? Alafu narudi nampigia simu shangazi yangu namwambia, kwani mimi sio mtoto wa huyu mzee? Yaani nalazimisha kuwa mtoto wa huyu mzee, lakini kwenye ukoo wangu wote mimi ndo naonekana sio mtoto wa yule mzee, na mimi nilishamkana. Sikiliza vizuri. Si niliwafundisha na maombi kwamba nilimkana. Kwa hiyo naonyeshwa kama ulimkana hauna cha kurithi. Kwa hiyo naanza kumpigia simu shangazi yangu, labda yaani kwani shangazi mimi sipaswi kurithi? Kwani mimi sijazaliwa na huyu baba? We, ulimwengu wa roho unakutambua. Ulimwambia mimi si wa kwako. Mimi nimezaliwa mara ya pili, chukua damu yako iliyojaa laana, mimi naichukua damu ya Yesu iliyobeba baraka. Sasa shetani ananicheka, ananiambia wewe si ulisema damu imejaa laana? Sasa unang'ang'ania nini vya laana? Kama umepewa cha laana si uondoke usikasubiri cha kibaraka. Nikaondoka, huku roho inauma, moyo umejaa, unalia tititi tititi. Nafika nyumbani, nileteni maji ya kunywa nusu lita. Unakaa kidogo tena, nileteni maji ya kunywa nusu lita. Fungueni madirisha, upepo huo, urithi wa dunia. Bwana asifiwe. Alafu huku kirudi, Biblia inakwambiaje? Tuna urithi uliotunzwa nini? Mbinguni. Urithi usifanye nini? Usionyauka. Haleluya. Tafuta urithi wako kutoka kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe.
Kama una, mimi nikushauri, wewe nikushauri. Kama umeokoka, mna kesi za urithi, usigombanie urithi. Anayetafutwa pale ni wewe. Sio kama narudia. Usiseme nitaachaje? Kile kiwanja ni hot cake. Hakuna cha hot cake. Hatutaki hot cake, tunasubiri keki ipoe. Waulize watengeneza keki. Eti mnaotengeneza keki, keki tamu ni ipi? Iliyo hot au cold? Mimi ni mpenzi wa keki sana tu, na Mungu anisaidie niache. Paka najaribu sijui ni ile keki ya asali. Lakini keki ni keki na nikiona mate yanajaa. Keki tamu sio ya moto. Nasema kile kiwanja ni hot cake, sawa hot cake. Mungu anataka kukupa cold cake. Achana na kiwanja cha urithi ambacho ni hot cake. Bwana asifiwe. Petro wa pili sura ya kwanza tena. Nakumbukaga kanisa hili zamani tulikuwa tunachelewa kutoka.
Petro wa pili sura ya kwanza.
Sura ya kwanza. Si ni kweli eh? Si tukumbuke. Tulikuwa tunatokaga saa ngapi? Tulivyokuwa tunasali huku. Tulikuwa tunatoka saa ngapi? Saa 2. Tulipoboresha kule tulikuwa tunatoka saa ngapi? Saa 2 kasoro. Sasa kwa sababu tunasalia huku, tutatoka tu muda ule ule wa hili kanisa. Karibu some.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Kwanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Vile vile.
Mstari wa 3 unasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo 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 mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa.
Amen. Umesikia Mungu amekuitia nini? Kurithi nini? Kuwa mshirika wa nini? Tabia za kiungu. Naomba niseme hapa sasa na niangalie saa. Unapookoka, kabla Mungu hajakupa chochote, yaani hata kuna aina mamlaka unaweza usipewe, Mungu anashughulikaga na badiliko la kitabia ndani yetu. Sio kama mnanielewa vizuri. Anashughulikia nini? Badiliko la kitabia. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, unapoongoka tu Mungu adai sadaka nyingine, anadai sadaka mwili. Anadai sadaka nini? Mwili. Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu, maana ndio ibada yenu yenye maana. Maanake kazi yako wewe mtakatifu au Mkristo ni kujitoa. Mstari wa pili, mstari wa kwanza unaonyesha wajibu wa mwanadamu. Mstari wa pili wa Warumi 12:2 unaonyesha wajibu wa Mungu. Sio kama unanielewa? Narudia. Warumi 12:1 unaonyesha wajibu wa mwanadamu. Wajibu wa mwanadamu ni kujitoa. Sio kama unaelewa? Kujitoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai. Wajibu wa Mungu ni nini? Kumgeuza mwanadamu na kumfanya upya. Ukiona bado kuna mahali hujageuzwa, kosa haliko kwa Mungu, shida iko kwako. Ngoja nirudie tena nikiwa huku mbali. Ukiona kuna vitu ndani yako havijabadilika, mpendwa, especially kwenye kuhusu tabia, shida haiko kwa Mungu, shida iko kwa nani? Kwako. Na ninaomba niseme hivi, hauanzi kubadilika nje, unaanza kubadilika ndani. Unaanzia kubadilika wapi? Kuanzia kwenye mfumo wa mawazo yako. Maanake kinachokusukuma kutenda sio nje, ni ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukisoma Biblia ya Kiingereza hapo hasemi tu kwenye hiyo Warumi 12:1, kasome vizuri wale wenye Amplified Bible, soma hiyo Amplified Bible vizuri kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, soma vizuri hapo. Inaeleza kwa kina namna wewe kujitoa na namna Mungu atakavyokutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Biblia ya Kiswahili anasema mgeuzwe kufanywa upya nini? Nia. Biblia ya Kiingereza anasema mgeuzwe mfanywe nini? Mbadilishe nini?
Mind, si ni sawa? Na nyingine anasema attitude. Ya kwako anasema mind, eh? Yaani angalie yangu. Naiogopa hiyo Biblia isikie nimetokea Bukoba. Anakuambia mind. Yaani anaongea kama kule kwetu. Bwana asifiwe. Jobia, soma ya kwako nisikie.
Ya kwangu inasema, nianzie mstari wa kwanza.
Nataka nionyeshe wajibu wa Mungu. Hata wa kwanza mzuri. Hasa mimi ya kwangu ya kwanza, ngoja tu nisome jamani. Na ukiniona nakosea hata usiogope. Nilipie tuition.
Ngoja nianze mimi mtumishi. And be not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove that what is that good and acceptable and perfect will of God.
Ya kwako imeisha?
Yeah.
Ona jamani, mmecheka na mmeshtuka, nimesema ya kwako imeisha? Amesema ya kwake imeisha. Sasa sikiliza hii ya kwangu inavyosema, eh? Inasema do not be conformed to this world. Anasema alafu kwenye bracket ya kwangu inasema this age. Umesikia, eh? Nataka tu nimringishie Biblia yangu. Kwenye bracket tena akasema fashioned after the adapted to its external, akaweka koma, superficial customs, akaweka kwenye bracket, but be transformed, kwenye bracket akaweka changed. Umeona, eh? So umeona inavyofafanua? Anasema but be nini? Transformed. Kwenye bracket tena akaweka changed by the entire renewal of your mind. Alafu akaweka tena bracket, yani ni bracket ndani ya bracket, by its new ideas and its new attitude. Sijui kama unaiona hii Jobia. Akaweka tena bracket, akasema so that you may prove, alafu akaweka tena bracket, for yourselves what is the good and acceptable and the perfect will of God, even the thing which is good and acceptable and perfect in his sight for you. Iko kwenye nini? Bracket. Umeona hii inavyofafanua vizuri? Sasa unajua kuna watu watasema unajua hii ni sifa kusoma Biblia ya Kiingereza ibadani. Kwa hiyo sitafafanua. Lakini wale waelewa watagundua jinsi gani kumefichwa ufunuo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli maneno yetu ya Kiswahili sometimes yamepungua, lakini ukisoma hapa deeply deeply utagundua Mungu anafanya vitu vikubwa sana sisi tunavyojitoa. Kwamba hakuambii tu toa mwili bahati mbaya, kuna vitu Mungu anataka kukufanyia. Maana yake hivyo ambavyo havijafanyika, kosa haliko kwa Mungu, kosa liko kwetu. Nataka mnisikilize hiki kipengele kwa makini, haichi hakiandikiki. Sasa sijui Kiswahili chake. Bado utanisaidia Kiswahili chake. Hii inatakiwa hivi. Hii kujitoa. Hautakiwi kutumia nguvu kusema mimi najitoa, mimi najitoa. Wanasema only surrender yourself to the Holy Ghost. Hilo neno surrender tu ndo linanipiga kichenga. Sasa sijui Kiswahili chake kizuri ni nini. Hata kujiachilia haijafikia hiyo level nini? Surrender yourself. Si ni sawa, eh? Kiswahili bado hakijakidhi. Umenisikia? Yaani kanuni ya kugeuzwa iko ni kwenye kusarenda maisha yako kwa Roho Mtakatifu. Nikisema kusarenda, maana yake iko hivi: mawazo yako yanatakiwa yawe ya Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu awaze kupitia wewe. Kile Daudi alichokuwa anasema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu. Maana yake hautaongea kwa shauri lako, utaongea kile Mungu amekusemesha ndio uongee. Sijui umenielewa? Maana yake mawazo yako yanatakiwa kuwa kama ya Kolosai 3:1. Anasema fikirini. Tena kwenye Biblia ya Kiingereza inasema vizuri tena hiyo. Naogopa tu kusoma maana yake nitammaliza huyu mtoto. Biblia yake ni fupi. Bwana asifiwe. Ka download Amplified Bible. Itakusaidia. Umeelewa, eh? Downloadini kwenye simu. Ina ufunuo.
Mwingine anasema King James, King James kuna mahali inakuwa imepungua, inabidi urudi kwenye Amplified. Umenielewa? Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ufikiri. Yaani sasa mtu anasema mimi nitafikirije kama Mungu? Mimi nitafikirije kama Mungu? Mungu anavyosema mtu mbaya na aache nini? Njia yake mbaya na anirudie. Alafu na mtu asiye haki aache nini? Mawazo yake mabaya. Sasa sikiliza kwa makini. Maana yake kinachokunyang'anya haki kabla hujatenda ni mawazo. Maana yake ili utende inategemea unaloliwaza ndio msukumo ukupe kufanya nini? Kutenda. Umenielewa vizuri? Maana yake mahali pa kwanza kwa kupoteza haki sio nje, ni ndani. Umeelewa vizuri? Haleluya. Maana yake mawazo ndio yanakuelekeza kwenye njia. Sijui kama umenielewa, narudia. Mawazo ndio yanakuelekeza kwenye nini? Njia. Maana yake ile toba mbili, Mungu akasema mtu mbaya na aache nini? Njia zake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake mabaya. Maana yake mawazo mabaya yanakunyang'anya haki mbele za Mungu. Mawazo mabaya yanakusukuma kwenye njia mbaya. Mtu kabla hajafanya ubaya, ubaya haujaanzia nje, ubaya umeanzia ndani. Sio kama unanielewa? Jamani, wale watu wa plani B tupo? Wale watu wa plani nini? Plani B tupo? Plani A inaanzia kwenye mind, plani B inaanzia kwenye nini? Yaani ukiona imefeli unasikia tu plani B. Plani zote zinaanzia wapi? Ndani. Kuprove plani inaitwa njia, si ni sawa? Yes. Kwa hiyo ili Mungu akugeuze, anakutegemea wewe ujitoe. Na utafanyaje? Asante sana Roho Mtakatifu. Leo sitaki kuliachia nusu kwa sababu kesho nataka kuja kufundisha kitu kingine, ili nikimaliza Jumapili nijiimbie nimemaliza kazi, nitavalishwa taji. Kwa hiyo Jumapili ukiniona na sifu kwa sifa, sikupe shida, ujue anamaliza. Kuna mtu anasema eti hujamaliza. Mungu anakuona. Bwana asifiwe. Utakontrolje? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hii sio ya kuandika, hii ni ya kukusaidia. Umeelewa eh? Unakontrolje? Asubuhi unavyoamka, kabla hujakimbilia kucheki meseji zako WhatsApp, Kabla hujachungulia hisa zako, Kabla hujachungulia meseji ya Songesha, Songesha anakwambia tumekuona unakatiza kahawa usiangalie. Kabla hujaangalia missing call za usiku, usiangalie. Take your time with Holy Ghost. Kabla hujaomba, navunja maroho ya siku. Amka asubuhi, take 5 minutes or 3 minutes, dakika 3 mpaka 5 kitandani kwako. Unaweza ukakaa kitandani. Make sure mguu wako unashika sakafu. Sisi wenye kapeti, shauri zetu. Sisi tumeweka kapeti tukapeti. Haina shida, sijakwambia ukatoboe sehemu ya mguu. Sijakwambia Chobia ukatoboe sehemu ya mguu. Nafikiri wiki hii niko na Chobia. YouTube watauliza kwani Chobia ni nani? Sijakwambia ukatoboe sehemu ya mguu. Make sure unaweka mguu wako chini. Tulia kimya. Anza na nini? Asante Yesu. Asante. Hata kama umenyongwa na jini usiombe. Hata kama umekimbizwa na majini yote usiombe. Tangulia kumpa Yesu nini? Asante. Asante Yesu kwa kuniamsha. Mwinue Mungu kwa maneno yako. Alafu unamwambia Roho Mtakatifu, tawala mawazo yangu. Nipe mawazo yako. Roho Mtakatifu, moyo wangu ni sadaka. Na mimi ni sadaka. Najitoa sadaka, najiweka wakfu. Kabla hujakemea shetani, I'm telling you, jikabidhi kwa Mungu. Ukimaliza, kimbiza majini yako yote kule, kimbiza. Maana yake mtu hapati amani mpaka kimbize jini. Ukishamaliza hiyo, kimbiza majini, Kimbiza mashetani, mkimbize ule mchawi wa pale mtaani. Maana usiku kama ulisikia kitu kimeanguka, utasema namjua ni yule babu. Namjua. Sasa we kabla hujahukumu jikabidhi. Kwa sababu ukishajikabidhi Roho Mtakatifu atatawala mpaka maombi yako. Sio kama mnanielewa vizuri? Wale wenye mdomo mrefu, wale wa kujibu vibaya, mwambie Roho Mtakatifu tawala maneno ya kinywa changu. Si unajua Zaburi ya 141:3? Bwana weka mngojezi kwenye kinywa changu. Mimi nakwambia wewe unaipaka lipstick utang'aa mpaka jioni. Kwa sababu you are shining today, una glow. Tunajua lugha zetu wa mama siku hizi. Jamani una glow. Kumbe Holy Ghost ametake over, anakuglowisha. Skin care ilifeli lakini Holy Ghost akitake over. Na haya maji yetu ya chumvi huku yanakataa na cream, lakini Holy Ghost akiingia kangozi kanang'aa. Mtu anakuambia nielekeze. Anaambia it's my secret. Alafu unamwambia akikwambia tena nielekeze, unamwambia mpe Yesu maisha. Hivi hivi kwa serious nilivyokuambia, usimwambie kwa kucheka cheka. Mwambie mpe Yesu maisha, siri ni Yesu. Naanza naye asubuhi na niko naye mpaka saa hii. Haleluya. So hivyo ikiwa ni daily routine yako, mbona utazoea? Mbona ukiamka hautagundua unasongesha wewe na usirudie tena kukopa? Yes. Wewe utaanza na Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inaeleweka kidogo? Nilitamani nimalize niongelee, lakini hivi sasa ni saa 2:01. Na ninajua kuna watu wasipoangalia taarifa habari TBC, ITV watapata shida kwa kusema hivyo. Ngoja niishie hapo ukakute zile taarifa habari za biashara. Si mnakumbuka zamani? Nyie mnajua nyie watoto wengi hapa ni wa dijitali nyie. Zamani tunasikiliza taarifa habari mpaka matangazo ya vifo. Mpaka unasikia lile limeza linapigwa tu. Unajua hapa ni matangazo. Alafu sijajua nani aliwaelekeza kwamba matangazo ya vifo tupigiwe ni ngoma linalotisha. Mlikuwa mnasikiliza kweli? Ndugu fulani fulani anatangaza kifo cha ndugu yake fulani, habari ziwafikie. Na tunasubiri habari zitufikie. Unasema hajatajwa mtu. Na ukisikia baba, mimi nikiwa na kierere, mama sasa kufa sasa baba yuko. Baba, kuna mtu ametajwa wa huku. Kumbe unasikiliza matangazo ya vifo ili useme. Bora mfungi vitabu, mimi nishamaliza. Ninatii tu kwamba ni saa 2 kamili. Bwana asifiwe. Kaka, unataka niendelee kufundisha? Mbona unanikodolia macho? Unataka niendelee? Hapa kuna wake za watu. Wengine wameolewa na Jackie Chan, wengine wameolewa na Jet Li, wengine wameolewa na Rambo, wengine wameolewa na Van Damme, wengine wameolewa na John Cena, wengine wameolewa na Tyson. Sasa basi, ili tusimwamshe Tyson aliyestaafu, wacha wawahi nyumbani. Nikisema John Cena ni ubabe wa John Cena. Akirudi nyumbani anachenjiwa. Sasa kwa nini ukafute ulichokipokea? Wewe ukifika nyumbani ingia na pambio. Na wasubiri msimame na washangaa, mnajidai hamsimami, hamtaki kuondoka. Bwana asifiwe. Jamani, mmepata kakitu kadogo cha kukusaidia. Mmepata kakitu cha kukusaidia. Nia ya Mungu ni wewe ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, Mungu akikubadilisha kuna vifungo vinaondoka bila wewe kukazana. Na kata nira. Kuna nira zingine wala hazikatwi na maombi ya kelele. Nira hayachukua panga kata nira. Hayo ni maombi ya kijinga kabisa. Kata nira, kata nira, katika. Unasikia kabisa wanapokezana. Katika, katika. Mpaka mwingine anajisahau. Katika, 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 katika. Nini mtumishi nira? Hamnaga hivyo. Yaani unawakuta wamechoka kweli. Katika, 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 katika. Kuna nira zingine Mungu anazikata mwenyewe. Nira haikatiki kwa maneno. By nini? Anointing. The more unakuwa transformed, the more maisha yako yanakuwa anointed. Sio kama mnanielewa vizuri. Narudia hii sentence ya kuendea nyumbani. The more unakuwa transformed, the more unakuwa anointed. And the more unakuwa anointed, the more vifungo vinakukimbia. Kuna vifungo hautavichase, kuna vifungo vitakukimbia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ungesema yani huyu ananifundisha wokovu fulani hivi wa kizungu hauna vita. Subiri unione Ijumaa ndio utajua wokovu una vita au hauna vita. Huyo ni mtu wa ndani anatengenezwa. You have to be strong. Haui tu strong kwa kuomba peke yake. Unakuwa strong na attitude. Sijui ndio umeelewa? Na kubadilishwa. Chobia ile yako unasemaje? Kwa renewed. Bwana asifiwe. Haleluya. Mmeelewa wana wa Mungu? Mmeelewa wana wa Mungu? Haleluya. Mmeelewa? Mungu alibariki neno lake. Mpende Mungu, taka Mungu akubadilishe. Na si unajua tuko katika kipindi cha mwisho sana. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Asubuhi nilikuwa nawaambia Yesu akilichukua kanisa kuna watu wakiachwa. Kuna watu watawapiga wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii na walimu watakaoachwa, na watumishi wanaohubiri Injili watapigwa kweli kweli. Kwa nini? Watasema kwa nini hukunielezaga kweli? Na ukute alikuwa anakubariki hela nyingi alafu muelezi kweli. Itamuuma. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo wao hawatamsubiria Antichrist ya kuadhibu. Watakuadhibu wao badala ya Antichrist. Yaani mimi nimeitafakari kitu sana. Nimeitafakari kitu sana. Kwamba watu wasipoambiwa kweli kuna kupotea. Sio kama unaelewa. Mwana wa Mungu haijalishi kwenye maisha kanisani unatafuta maombi. Make sure jina lako linakuwa kwenye kitabu cha uzima. Make sure jina lako linakuwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Kitabu cha uzima, jina lako kwa kwenye kitabu cha uzima kwa kipengele kipaumbele chako. Lakini pia msiache kuwaombea watoto wenu. Usiache kuombea uzao wako. Haijalishi hata kama ni mke wako. Usiache, wewe ni mwanaume umeokoka, mke wako hajaokoka, muombee aokoke. Wewe ni mwanamke umeokoka, mume wako hajaokoka, muombee aokoke. Yaani mpendwa, kuna watu wataenda mbinguni alafu ataona mtoto wake jehanamu. Hakuna kitu inauma duniani kama hicho na mbinguni. Kwa sababu usifikiri hatutaonana, tutaonana. Walioko mbinguni watawaona walio jehanamu na walio jehanamu watawaona walio wapi? Mbinguni. Kama tajiri aliweza kumuona Lazaro na Lazaro aliweza kumuona tajiri, maana yake kuna kuonana. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo wewe unayepeti watoto ukafikiri watoto hawapaswi kuokoka na watu wengine hawapaswi kuokoka, no. Elezeni watoto ukweli, watoto waanze kuokoka hata wakiwa shule ya msingi, waache waokoke. Kwa nini waache waokoke? Biblia imeandika, nikaona vitabu vikafunguliwa, wakubwa na wadogo wamesimama, wanasubiri kufanya nini? Kuhukumiwa kulingana na matendo yao. Bwana asifiwe sana. Itaumiza sana sisi wazazi tuingie mbinguni alafu watoto wetu wakose mbingu. Itaumiza sana. Mtoto kama yule hana option. Yesu akija hapo kwa yeye anaweza akaishia wakabaki na nguo zake. Sio kama unaelewa vizuri. Kama wazazi hawako vizuri atabaki na nguo. Kama wako vizuri watadisapia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto kama hawa lazima muanze kuambia kuna mbingu au hakuna nini mbingu. Uanze kuuliza watu, kuambia watoto kweli. Mmenielewa vizuri? Nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja uliniumiza sana. Mfilipino mmoja. Anasema alionyeshwa maono, katoto ka miaka 3 kako jehanamu. Akamuona, akamuuliza Yesu, kwa nini huyu mtoto kaenda jehanamu? Akasema alikuwa anaangalia katuni ambazo zimefungamana na malango ya kuzimu. Na zile katuni, na katuni nyingi sahi. Naomba niseme na wazazi. Katuni nyingi sahi zinaendekeza hadi ushoga. Sio kama unaelewa. Katuni nyingi. Zamani tulikuwa tunaangalia katuni ya wapigani busu. Sasa katuni wanafanya kabisa ngono. Sio kama mnanielewa. Kwa vile ni vitu vinapandika kwa watoto. Na tunaweza tukasema tunaishi na watoto, kumbe mtoto ameshazama eneo lisilo sahihi. Ninyi mnaosema mnawapenda watoto wenu too much, mtoto anashinda na tablet alafu kuna wifi. Mtoto anashinda na simu yenye wifi. Nyumbani kila mtu ana wifi yake. Hamjui watoto wenu wanatazama nini. Na unaweza ukajua unaishi na watoto, kumbe kile mtoto anachokitazama kimemtoa kwenye ufalme wa Mungu. High life isiwanyang'anye watoto kwenye ufalme wa Mungu. High life iwe sababu ya kuingiza watoto kwa Mungu. Baraka Mungu aliyokupa isiwe sababu ya kukosa mbingu.
Baraka Mungu aliyokupa iwe chachu ya kuingia mbinguni. Sio kama mnanielewa. Watu wanaonaga kwenye maombi na kwenye semina kama hizi ni za watu wenye shida. But I'm telling you, mlioko hapa na mnaosikiliza. Narudia, mlioko hapa wanaebeneza na mnaosikiliza. Kuja kwenye maombi sio kwa sababu una shida. Kuja kwenye maombi sio kukosa kazi. Kuja kwenye maombi sio kupunguziwa heshima yako. Ni viwango vya juu vya unyenyekevu. Sio kwa mchungaji wako, ni kwa Mungu wa kwako. Na usije kwa sababu unampenda fulani na umpendi fulani, njoo kwa sababu unampenda Mungu. Sio kama mnanielewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Yaani laiti mngelijua. Unajua nyie msiangaliage, ni very simple. Mnaleta watumishi, mnalipa hoteli, mnalipa chakula, mnawalipia nauli. Msifikiri kile kitu ni kidogo kwa Mungu. Zile ni sadaka mnatoa. Sio kama mnaelewa. Tena Biblia iko wazi kabisa. Wataendaje wasipopelekwa? Na watahubiriwa wasipohubiriwa? Watasikiaje wasipofanya nini? Wasipohubiriwa. Kwa hiyo mnatuleta tuwahubirie, na msitake tuwaambie mnayoyataka. Taka tuwaambie Mungu anayoyataka. Mkiona mtumishi, naongea kwa ujasiri, mnanisikia, najua mchungaji atasikia, najua wazee wa kanisa wanasikia. Mkiona mtumishi anayewaambia vitu kwa kujipendekeza, my dear, hata kama ni mimi, cancelini huyo mtu, msimuite tena. Tafuteni mtu anayewaambia kitu katika roho na kweli cha Mungu anachokitaka. Haya ni majira ya hatari. Hatuko kwa ajili ya kujipendekeza, hatuko kwa ajili ya kuwafurahisha, na hatuko, yani haitakiwi mtu aje afundishe ili apate kitu. Kipaumbele ni Mungu. Bwana asifiwe. Narudia, kipaumbele ni Mungu. Kama Mungu kukubariki, atakubariki kwa njia anayoitaka yenye halali na iliyobeba utukufu, na sio kwa kulazimisha. Bwana asifiwe sana. Narudia hii sentensi muisikie, na Mungu anisaidie sana. Nasema kwa uaminifu mbele za Mungu aliye hai. Na namshukuru Mungu kwa sababu mchungaji Sumira hayupo. Sio nasema kujipendekeza, nasemaga kila ninapopita. Kila ninapopita nawaambia watu ukweli. Bwana asifiwe sana. Haya ni majira magumu. Kila mtu anafanya kitu kwa matakwa yake na wengine wanafanya ya mapenzi ya Mungu. Mungu atupe kupambanua kipi cha Mungu, kipi si cha Mungu. Tusimame na cha Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Chagua kusimama na Mungu, chagua kumpendeza Mungu, chagua kumuishia Mungu. Wewe na nyumba yako na maombi yako yawe watoto wako wasikose mbingu. Hujazalia jehanamu, umezalia mbingu. Aliyekupa watoto sio shetani, ni Mungu. Na wewe hujakusudia, Mungu hajakusudia hata mmoja apotee, hata mmoja. Ndio maana wote tumelipiwa gharama ya damu ya Yesu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Wewe tumshukuru Mungu. Sijafika mwisho wa lile somo ambalo linapaswa tuombe. Namshukuru Mungu, muende nyumbani, tutakutana kesho. Chukua na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sifa na heshima na utukufu ni ya kwako. Asante kwa kutusaidia na kusema nasi. Tunakushukuru sana Mungu wetu. Neema yako ikatusaidie, tutengeneze tuweze kustahili urithi unaotaka, ule urithi usionyauka, urithi uliotunzwa mbinguni. Msaidie kila mmoja, e Bwana, tusaidie sisi na watoto wetu, tupe kuyafanya mapenzi yako. Mungu, hujatupa watoto ili wapotee. Tusaidie, tusaidie. Saidia na watoto wetu walioko majumbani, walioko mashuleni, walioko vioni, wanaofanya kazi sehemu mbalimbali. Mungu Baba, familia zao zikapate kuponywa na wote tujikute tunaingia katika ufalme wako katika jina. Bariki anayetoa hapa, mbariki anayetuma kwa njia ya simu, katika jina la Yesu, amen. Tuseme neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele.
Sio kwa sababu umeme umekatika usitoe sadaka.